Mujibu wa taratibu za Shirika la Viwango Tanzania TBS, bidhaa za mabati kutoka nje ya nchi zinapoingia nchini hufanyiwa ukaguzi na uchunguzi wa kimaabara ili kuthibitisha kama zinakidhi matakwa ya viwango, matakwa ya ubora. Na kimsingi bidhaa zinapofika nchini, ili kuepusha msongamano bandarini, basi TBS ina utaratibu wa kutoa kibali maalum au tunaita conditional release, kumruhusu muingizaji wa mzigo kuondoa ule mzigo katika eneo la bandari na kuupeleka katika ghala lake. Na inapofika kwenye ghala lake, basi hatakiwi kuuza, hatakiwi kusambaza, hatakiwi kutumia au kuhamisha hayo mabati hadi hapo shirika linapokamilisha uchunguzi wa kimaabara na matokeo kuthibitisha kwamba mabati hayo yamekidhi vigezo vya ubora. Na pale ambapo sasa matokeo yanapoonyesha kwamba bidhaa hazijakidhi vigezo vya ubora, basi mhusika anapaswa kurudisha hizo bidhaa zilikotoka, nchi zilikotoka, au shirika linaziteketeza hapa nchini kwa mujibu wa sheria. Lakini pale ambapo bidhaa zitabainika kuwa zimekidhi vigezo vya ubora, basi hapo mwingizaji anaruhusiwa kuuza, kusambaza na kutumia mzigo husika.
Kampuni hii baada ya kuingiza nchini, tulichukua sampuli na kuzipeleka kwenye maabara yetu ya shirika ili kubaini kama zimeweza kukidhi viwango stahiki kwa mujibu wa sheria, ili taratibu zingine za usambazaji na uuzaji ziweze kuendelea. Lakini baada ya matokeo ya uchunguzi ilibainika kwamba mabati kutoka katika kampuni hii yameshindwa kukidhi viwango vya ubora vilivyotarajiwa. Kama ilivyokuwa taratibu za sheria, kulikuwa na njia mbili, aidha kurudisha au kuteketeza, na mteja alikubali mwenyewe na zoezi la uteketezaji lilianza. Wakati tunaendelea kuteketeza, ambapo mabati haya hapo awali yalikuwa ni mabati 125,280. Tukaja kubaini wakati zoezi la uteketezaji tulipokuwa tumeshateketeza mabati 34,912 kwamba mabati 2,176 hayapo, baada ya kubaini kutokana na akili zetu kama mnavyoziona za shirika la viwango, lakini sambamba na mifumo yetu ya taarifa ambayo shirika limekuwa na mifumo mbalimbali. Kwa hiyo baada ya kubaini hivyo, taratibu za kisheria zimeshaanza, mojawapo kwa kutumia kitengo ambacho kiko chini ya kurugenzi ya compliance, kwamba tumekuwa na utaratibu wa kuingia sokoni na kuweza kuangalia bidhaa zote ambazo hazijakidhi viwango, kwa sababu moja majukumu makubwa ya shirika ni kuhakikisha ya kwamba tunamlinda mlaji. Kwa hiyo tunapenda kuwaambia wanahabari, yale mabati yote tutahakikisha tunayapata na taratibu za uteketezaji kuendelea sambamba na mengine. Na nitumie fursa hii kuwaeleza wananchi kupitia wanahabari, serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa akihangaika hata kuifungua nchi katika kukuza viwanda na kuchochea, lakini isitumike vibaya na wafanyabiashara ambao hawana nia njema na Watanzania. Na sisi kama shirika la viwango lililo chini ya Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, tutaendelea kuwa wakali katika kuhakikisha kila bidhaa hasa ya mabati na nyinginezo zinazoingia nchini zinakidhi viwango kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni.
Kwa upande wa wizara tuna jukumu hili zito la kusimamia ushindani wa haki kwenye soko na kuhakikisha wakati wote wananchi wanapata bidhaa zenye ubora na zinazozingatia viwango. Kwa hiyo tumesikitishwa sana na kitendo cha kampuni hii baada ya bidhaa kuthibitika baada ya vipimo vya maabara kwamba hazifai kwa matumizi, alafu mfanyabiashara akatumia vibaya fursa aliyopewa na serikali ya kutoa mzigo bandarini kwa kibali kile cha masharti maalum, yani conditional release. Kimsingi serikali inafanya hivyo ili kuweka mazingira wezeshi ya biashara kama dhamira ya serikali ya awamu ya sita ilivyo Ya kuweka mazingira rafiki kwa wafanyabiashara. Hivyo niungane na wenzangu wa TBS kukemea tabia hii ya kukiuka masharti ya vibali vinavyotolewa na serikali na kuzingatia sheria na kuendelea kujenga utamaduni wa kuzingatia masharti ya ubora wa bidhaa. Na kamwe serikali haitaacha soko la Tanzania liwe dampo la kuweka bidhaa zisizo na ubora, bidhaa hafifu au bidhaa ambazo hazijazingatia sheria yetu ya viwango.